Tukizidi kuangazia mzozo unaoendelea huko Mashariki ya Kati, kiongozi wa mrengo wa kisiasa wa kundi la Hamas Ismail Haniyeh ameuawa pamoja na mmoja wa walinzi wake mjini Tehran nchini Iran. Kundi la Palestina pamoja na mamlaka za Iran zimethibitisha hilo. Kundi la Hamas liliharakisha kulaumu mauaji hayo kwa Israel ambayo hadi sasa imekataa kuzungumzia lolote. Kundi hilo limesema kuwa Haniyeh aliuawa siku ya Jumanne asubuhi katika shambulio la kihaini la Wazayuni kwenye makazi yake huko Tehran. Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Iran IRGC limesema uchunguzi unaendelea. Haniyeh ambaye kwa kawaida anaishi nchini Qatar alikuwa katika mji mkuu wa Iran kwa ajili ya kuapishwa kwa rais mpya Masoud Pezeshkian. Mauaji ya Haniyeh ni kitendo cha uoga ambacho hakitapita bila kuadhibiwa. Kituo cha televisheni cha kundi la Hamas cha Al-Aqsa kilimnukuu afisa mkuu wa kundi hilo Musa Abu Marzuk. Mauaji haya yaliyofanywa na Israel kwa ndugu Haniyeh ni ongezeko kubwa ambalo linalenga kuvunja dhamira ya Hamas. Afisa mkuu wa Hamas Sami Abu Zuhri aliliambia shirika la habari la Reuters, akiendelea kusema kwamba Hamas itaendeleza njia inayofuata na ina uhakika wa ushindi. Israel ilikuwa imetishia kumwondoa Haniyeh na viongozi wengine wa kundi la Hamas kufuatia shambulio la Oktoba 7 mwaka jana la kundi hilo dhidi ya Israel ambalo liliua watu 1200 na kuona wengine 250 wakichukuliwa mateka. Mapema mwaka huu, mashambulizi ya anga ya Israel katikati mwa Gaza yaliwaua watoto watatu wa kiume na wajukuu wanne wa Haniyeh ambao wanajeshi walidai kuhusika katika shughuli za kigaidi. Haniyeh wakati huo alisema kuwa takribani watu 60 wa familia yake walikuwa wameuawa tangu Oktoba mwaka jana. Kutoka nchini Qatar, Haniyeh alikuwa kiongozi wa wanadiplomasia wa kundi hilo la wanamgambo la Hamas, akifanya kama mpatanishi katika mazungumzo ya kusitisha mapigano na mazungumzo ya kurejea kwa mateka wa Israel wakati wa vita vya Israel na Hamas vikiendelea. Kwa upande wake, Urusi imelaani vikali mauaji hayo ya kiongozi wa kundi la Hamas. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi, Mikhail Bogdanov, anaamini kuwa kilichotokea kitakuwa na athari mbaya katika mazungumzo ya kumaliza uhasama huko Gaza. Haya ni mauaji ya kisiasa yasiyokubalika kabisa na yatasababisha kuongezeka zaidi kwa mivutano, waziri huyo aliliambia shirika la habari la RIA Novosti. Naye rais wa Palestina Mahmoud Abbas alielezea mauaji hayo kama kitendo cha uoga na maendeleo hatari, kulingana na taarifa kutoka kwa shirika la habari la Wafa. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili tuendelee kukupasha zaidi kila ambacho kinajiri katika ukanda huu wa Mashariki ya Kati.